أنفسنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Ikiwa ni usiku wa
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala na kitabu chetu cha mi'atu su'alin wa jawabuhu. Tunaanza na kuendelea na swali nambari 38 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Masala haya tunayosoma ni masala ambayo tumesha yaelezea kiupana zaidi katika darasa zetu kadhaa zilizopita, imma katika wakati tunasoma al-arba'un an-nawawiyya, na pia wakati ambapo tulipokuwa tukielezea mwanzoni kabisa mwa kitabu chetu katika masala ya imani. Kwa hiyo tutafupilizika na maelezo katika yale ambayo yaliyokuwepo na mengineyo, basi tutakwenda nayo. Malengo makubwa ni kwamba yale ambayo hatukuwa tumeyachambua zaidi, basi tuwe ni wenye kuyatolea ufafanuzi zaidi. Swali letu la 38 linasema, ma ta'rifu al-imani, ni nini maana ya imani? Ma ta'rifu al-imani, ni nini maana ya imani? Anasema al-musannifu hafidhahu Allah ta'ala, aljawab huwa qawlun bil-lisani, ni kutamka kwa ulimi. Huwa qawlun bil-lisani, ni kutamka kwa ulimi. Wa i'tiqadun bil-qalbi, na kuamini kwa moyo. Wa i'tiqadun bil-qalbi, na kuamini kwa moyo. Wa amalun biljawarihi, na matendo ya wazi. Wa amalun biljawarihi, na matendo ya wazi. Al-imanu maana yake qaulun billisani, ni kutamka kwa ulimi. Qaulun billisani, ni kutamka kwa ulimi. Wa i'tiqadun bilqalbi, na kuamini kwa moyo. Wa i'tiqadun bilqalbi, na kuamini kwa moyo. Wa amalun biljawarihi, na matendo ya wazi, kufanyia kazi matendo ya wazi. Yazidu bitta'ati, inazidi kwa utiifu. Wa yanqusu bilma'siyati, na inapungua kwa maasiya. Wa yanqusu bilma'siyati, na inapungua kwa maasiya, yani kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo suala la imani katika Uislamu ni nini? Tunaposema al-imanu tunakusudia ni suala la iman katika Uislamu, ni suala la imani katika Uislamu, ili mtu ahesabike kuwa yeye ni katika almu'minun, waumini, basi anatakikana aidhibiti hii maana ambayo tuliisema, ambapo al-imanu fi lugha, imani kilugha maana yake ni at-tasdiqu, kusadikisha.
Al-imanu fi lugha, maana yake imani kilugha, at-tasdiqu ni kusadikisha, yani kuamini. Unaposema amantu, bimaana kwamba sadaqtu, nimesadikisha. Sawa bwana, at-tasdiqu, saddaqtu, nimesadikisha. Kwa hiyo al-imanu fi lugha at-tasdiqu, imani kilugha maana yake ni kusadikisha, ndio maana yake kilugha. Tunaelewana uzuri hapo eh? Wa amma fi shar'i, ama imani kisheria ndio hii qaulun bil lisani, kutamka kwa ulimi, wa i'tiqadun bil qalbi, na kuamini katika moyo. Kwa maana mtu qaulun bil lisani, kutamka kwa ulimi, maana yake ni nini? Kusema amantu billahi, nimemwamini Allah. Mtu akasema nimemwamini mtume wa Allah. Mtu akasema mimi ni Muislamu, nasali sala tano na mengineyo katika yale ambayo ni katika mambo ya Uislamu, mtu anatakikana ayadhihirishe kwa ulimi wake. Tunaelewana uzuri hapo eh? Ayadhihirishe kwa nini? Kwa ulimi, manake atamke katika ulimi wake, katika kumwamini Allahu Jalla wa Ala na mengineyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atamke kwa ulimi wake. Kwa hiyo haiwezekani kwa mtu akawa ni mu'min halafu bila ya kutamka. Yani haiwezekani mtu akawa ni mu'min bila ya kutamka kwa ulimi wake, kwamba akasema mimi ni Muislamu au mimi nimeamini juu ya Uislamu. Sawa bwana. Wa i'tiqadun bilqalbi, na kuamini kwa moyo. Kwa maana haiwezekani mtu akawa ni mu'min bila ya kwamba akaweza kuamini katika moyo wake, kwamba lazima ipatikane imani katika moyo. Na ndio maana almunafiqun wao wamekuwa ni munafiquna kwa sababu gani? Kwa sababu katika nyoyo zao hakuna iman, katika nyoyo zao hakuna iman. Na ndio maana almunafiqu, mnafiq ni yule ambaye aliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina fi darqil asfali minan nar, hakika wanafiki ni wale ambao watakaoingia chini katika shimo la moto, chini kabisa. Kwa nini wataingia chini katika shimo la moto? Kwa sababu wao yudhhiruna al-imana, wanadhihirisha imani, lakini wanaficha nini? Wanaficha nini? Wanaficha nifaq katika nyoyo zao. Tunaelewana uzuri hapo eh? Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikawa wao si katika waumini almunafiqun. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaamini katika nyoyo zao. Tunaelewana uzuri eh? Na pia vile vile inaingia kwa yule ambaye amekosa imani kwa Allahu Jalla wa Ala, imma katika kumtegemea au katika mengineyo kwa Allahu Jalla wa Ala. Atakapokosa iman, at-tawakkul ala Allah, ad-du'a, kumwomba Allah, kumtegemea Allahu Jalla wa Ala, atakapokosa hilo katika moyo wake, basi mtu huyo amekosa imani, si mu'min. Wa amalun bil jawarih, na afanye matendo ya wazi. Kwa maana lazima ili awe mtu ni mu'min aonekane anasali, aonekane anafunga, sawa bwana, aonekane anatoa sadaka, awe anafanya matendo ya wazi. Kwa hiyo mtu akisema tu kuamini Muislamu thumma la yusalli, kisha mtu huyo akawa hasali, basi huyo si katika waumini. Tunaelewana vizuri hapo eh? Mtu akasema kwamba mimi ni Muislamu lakini hasali, sawa hapo eh? Hasa mtu hasali alafu anasema ni mu'min, basi huyo si katika Uislamu. Lazima ili uambatane Uislamu wake katika imani yake, lazima kupatikane matendo ya wazi. Kisha akasema yazidu bitaati, inazidi imani kwa utiifu, wa yanqusu bil ma'siyati, na inapungua imani kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa bwana? Ili mtu awe ni mu'min, basi anatakikana afanye matendo ya taa ili imani yake iongezeke, na atakapofanya matendo ya maasiya Imani yake inapungua mpaka panakosekana chochote kilichobakia katika nafsi yake. Yani mtu atafanya maasi, anafanya maasi, anafanya maasi, inapungua imani yake mpaka ile imani namna inavyopungua panakosekana kitu katika nafsi yake moja kwa moja. Tunaelewana uzuri hapo eh? Naam. Kwa hiyo ndio maana akasema Allahu Jalla wa Ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pindi anapotajwa Allah basi nyoyo zao huogopa. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa maneno Allahu Jalla wa Ala huzidi kwa wao imani, kuonyesha kwamba Allahu Jalla wa Ala ameizungumza imani kuwa ni kitu chenye kuzidi na kupungua. Tunaelewana uzuri hapo? Imani inazidi na inapungua, na mtu atakapozidi kufanya maasi imani yake inapungua mpaka panakosekana kitu katika nafsi yake, katika moyo wake. Tunaelewana uzuri hapo eh? Naam. Kwa hiyo hiyo ndiyo al-iman. Swali la 39 anasema ma arkanul imani, ni zipi nguzo za imani? Ma arkanul imani, ni zipi nguzo za imani? Al-imanu billahi, ni kumwamini Allah. Al-imanu billahi, ni kumwamini Allah. Nguzo ya kwanza imani, al-imanu billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Al-imanu billahi ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa malaikatihi, na malaika wake. Wa kutubihi, na vitabu vyake. Wa rusulihi, na mitume yake. Wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Wa tu'mina bil qadari, na kuamini qadari. Khairihi wa sharrihi, khairi zake na shari zake. Wadalilu qawluhu alayhi salatu wassalam, na dalili ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-imanu, imani, an tu'mina billahi, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari, na kuamini qadari, khairihi wa sharrihi, khairi zake na shari zake. Sawa bwana? Naam. Na hilo kadhalika limekuja katika Qur'an pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, laysa albirra, si katika wema, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi. Maneno haya hayapo kwa kwenu, kugeuza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi. Walakin albirra, lakini wema, man amana billahi, ni kwa yule anayemwamini Allah, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho, wal malaikati, na malaika, wan nabiyina, na manabii. Sawa eh? Akataja Allahu jalla wa ala katika suratul Baqara aya ya 177, laysa albirra, si katika wema, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra, lakini wema, albirra hahuna al-iman, lakini al-iman man amana billahi, ni yule ambaye atakayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wal malaika, na malaika, wal kitabi, na vitabu, wan nabiyina, na manabii. Sawa bwana? Naam. Na zipo adilla nyingine katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika Maneno pia vile vile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanaongelea kuhusiana na suala la al-iman kwamba imetajwa katika Qur'ani na zile arkani zake zimetajwa katika al-Qur'an. Katika masala ya imani ni masala mapana ambayo yanahitajia maelezo mengi na marefu, lakini kwa sababu ni wenye kuvisoma vitabu vya aqida, basi maelezo yetu yatakuwa ni mafupi kwa sababu masaili mengi yatafunguka zaidi biidhnillahi jalla wa ala. Sawa eh? Akaja swali la 40 anasema manil malaikatu, manil malaikata, ni nani malaika? Al malaikatu, malaika alamun ghaibiyun, ni kiumbe kisichoonekana, yani kilichojificha. Khalaqahumullahu, amewaumba Allah, liibadatihi, kwa ajili ya ibada zake. Kwa hiyo almalaika ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo Allah jalla wa ala ameviumba kwa ajili ya ibada zake subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo yale ambapo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara 'alayha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika ni wale ambao la ya'suna Allah ma amarahum, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho Allah jalla wa ala anawaamrisha malaika wakifanye. Malaika hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika pia vile vile ghiladhun shidadun la ya'suna Allah, pia ni viumbe ambavyo ghiladhun shidadun, tunaelewana nzuri hapo eh? Ni viumbe ambao ghiladhun shidadun la ya'suna Allah, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni viumbe ambavyo havionekani, lakini Allah jalla wa ala amewaumba kwa ajili ya ibada zake subhanahu wa ta'ala. Na kuna wajibu juu yetu juu ya kuamini juu ya malaika, sawa eh? Na wala tusifanye istihzai kwa malaika. Miongoni mwa istihzai ambazo wanazofanya baadhi ya watu ni kuwaigizishia baadhi ya malaika kwa sifa ambazo hakuwasifia Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, unakuta kuna baadhi ya watu humuigizishia malaika ambaye ni malakul maut kwamba ni mweusi hivi, anavaa maguo meusi, atishatisha hivi, akija kutoa roho ya mtu aja na mashoka, mapanga. Sasa nani alimsifia malaika malakul maut kwamba akija anakuja na mapanga na mashoka au na manyororo hivi? Huku ni kuwafanyia istizai malaika wa Allah subhana, au wakija wanakuja na sauti nene nene hivi. Sasa hii si jambo la sawa, hili si jambo la sawa katika kuwafanyia istizai malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na malaika ni wawakilishi wa Allah jalla wa ala. Malaika ni wawakilishi muwakkalun, ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatumia kuwakilisha katika kazi zake subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa kazi ambazo amewakilisha hao malaika, wapo ambao miongoni mwa malaika ambao ni muwakkalun, wamewakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwakilisha Allah jalla wa ala bihifdhi bani Adam. Wapo ambao malaika wamewakilishwa ili wawahifadhi wanadamu, ili wawahifadhi wanadamu. Na pia vile vile wapo ambao wamewakilishwa kwa ajili ya biqabdhi arwahi bani Adam, kwa ajili ya kufisha roho za wanadamu. Wapo ambao ni muwakkalun bisuali almayit fi qabrihi, kumuuliza maiti katika kaburi lake. Wapo ambao ni muwakkalun bitalaqi almu'minina yawm alqiyama. Sawa, wapo wale ambao wamewakilishwa ili kuweza kukutana na waumini siku ya Kiyama. Pia wapo wale ambao ni muwakkalun bitahiyati ahli aljannati, wale ambao wamewakilishwa kwa ajili ya kuwasalimia watu wa peponi, kama vile alivyosema Allahu jalla wa ala, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin Salamun alaykum bima sabartum. Watakuja malaika ambao wamekaa, wataingia katika kila mlango, halafu watawaambia wale watu wa peponi, salamun alaykum bima sabartum, wale ambao watakokuja ambao wamewakilishwa kwa ajili ya kuwasalimia watu wa peponi. Na pia wapo malaika ambao yaabuduna Allah azza wa jalla laylan wa nahara, wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, kama alivyosema Allah subhanahu, yusabbihuna al-laila wan-nahara. Yani wapo malaika ambao kazi yao ni kumsabihi tu Allah jalla wa ala, hiyo ndio kazi yao, wao ni kumsabihi Allah, wanamwabudia tu Allah jalla wa ala. Tunaelewana uzuri hapo eh? Tunafahamiana uzuri? Naam. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari ya malaika, na ndani yake kuna habari nzito kuhusiana na malaika. Naam. Na malaika mkubwa katika malaika hao ni malaika Jibril, ambaye yeye amewakilishwa bilwahyi, kuteremsha wahi. Maanake pia malaika Jibril yeye ndo ambaye amewakilishwa kwa ajili ya wahi. Sawa bwana. Pia kuna Mikail, malaika Mikail ambaye amewakilishwa kwa ajili ya mvua. Sawa bwana, mvua, mimea, yani mvua, kunyesheza mvua na mengineyo. Tunaelewana uzuri hapa? Naam. Na Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa almalaika bin-nur, amewaumba malaika kwa nuru. Wa hum la yahtajuna ila aklin wa shurbin, na wala wa malaika hawahitaji chakula wala kunywa. Kwa hizi ni katika sifa chache kuhusiana na malaika. Tayib, kwa hiyo hao ndio malaika na hizo ndo habari zao fupi kuhusiana na malaika. Kisha akasema ma hukmu al-imani bil malaika, ni ipi hukmu ya kuamini juu ya malaika? Ma hukmu al-imani bil malaika, ni ipi hukmu ya kuamini malaika? Akasema wajibun la yuqbalu al-imanu illa bihi, ni jambo la wajib, haikubaliwi imani illa kwa yule ambaye anaamini juu ya malaika. Kisha anasema man afdalu almalaika, ni malaika gani aliyekuwa bora? Swali la 42. Man afdalu almalaika, ni malaika gani aliyekuwa bora? Kama tulivyosema, naye ndo akajibu akasema Jibrilu alayhi salamu, ni Jibril. Jibrilu alayhi salamu, wa huwa almuwakkalu biinzali alwahyi, naye amewakilishwa kuteremsha wahyi. Wa huwa almuwakkalu biinzali alwahyi, naye amewakilishwa kuteremsha wahyi, amewakilishwa ili ateremshe wahyi. Sawa, amewakilishwa ili ateremshe wahyi. Huyo ndio malaikatu Jibril alayhi as-salatu wassalam. Bismillah.